Matiangi na mwenzake ni wakati viboko virejeshwe shuleni. Mawaziri hao wamesema kuwa mazungumzo ya kurejesha viboko yanafaa kuanza sasa. Hii ni baada ya utovu wa nidhamu kudhihirika katika shule za upili ambapo kumekuwa na mikasa ya moto. Harita Pondi ametuandalia taarifa hiyo.
Huku mjadala wa kurudisha viboko shuleni ukiendelea, waziri wa usalama Fred Matiangi na mwenzake wa elimu George Magoha wasema ni wakati wa kurejesha viboko shuleni ili kurudisha nidhamu kwa wanafunzi.
Need a national conversation on parenting. Sababu hii kitu imekuwa shida. I was very angry yesterday. If you know what has gone into building the high school, and we saw Maranda going up in smoke like that yesterday. Sisi zote tuje hapa tujenge hapa namna hii. Alafu sasa kesho watu waanze. Let us all join hands, leaders. I'm asking my political leaders, my friends. Sisi sote tuzungumze na sauti moja. We must discipline our children and we must insist on some things. We cannot create a society of animals. Sasa kazi yetu choma.
Mjadala huo umeathiri Wakenya kwa aina mbalimbali, huku wengine wanaunga waziri Magoha mkono, wengine wakikana. Mwalimu Peter Amunga asema
The government is aware. Na unajua ubaya ni kwamba hii gava hata haitaki watu wa press kwenda kutembelea hizo ndani ya mashule waone the bad conditions that your children are living in. So we as teachers know those conditions. We know why children are fighting back. We know why children are burning dormitories. Na kiboko haitasaidia. Kwanza ukipiga wao watoto wa siku hizi kiboko ndio watakupiga. Sisi walimu hatuna nguvu ya kupiga watoto viboko.
Harita Pondi, LookUp TV, Nairobi.